Na kikosi cha Coastal Union kama unavyokiona tayari kimeanza warm up. Siku imebakia siku moja kwa maana ya kesho, mazoezi ya mwisho ambayo watakuja kufanya hapa kuelekea mchezo wao, wanaenda kukabiliana, wanamkaribisha Young Africans. Hujambo mwana michezo, karibu tena tuzungumze michezo, na hapa unaponiona ni dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta kutoka hapa mkoa wa Arusha. Tuko na timu ya Coastal Union kama unavyoona nyuma yangu ikiendelea na warm up. Tupo hapa kuzungumza mawili matatu, bila kusahau leo ni siku ya Media Day kwa wagosi wa kaya. Wagosi wa kaya wamechagua dimba hili wao kama dimba la nyumbani kutoka Mkwakwani kule Tanga, ambapo dimba lile lipo linaendelea kwa marekebisho. Hivyo wameamua kuja Arusha baada ya kutoka uwanja wa pale KMC, wamehamia katika jiji la wana Arusha, wanasema wadudu. Hivyo tunakwenda kuzungumza michezo, endelea kuungana nasi hapa. Hii ni Bwigane TV, tupate kukujuza kile ambacho wanacho leo wagosi wa kaya kwa maana ya Coastal Union. Karibu. Na kikosi cha Coastal Union kama unavyokiona tayari kimeanza warm up. Siku imebakia siku moja kwa maana ya kesho, mazoezi ya mwisho ambayo watakuja kufanya hapa kuelekea mchezo wao, wanaenda kukabiliana, wanamkaribisha Young Africans. Usisahau pia Coastal Union wao wamefanya uwanja huu kama uwanja wa nyumbani kutokea pale Mkwakwani Tanga. Kama nilivyokuambia mwanzo, wameamua kuja huku Arusha, uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta. Nini kinakwenda kutokea baada ya matokeo ambayo amepata Coastal Union mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba hili hili, alipata ushindi wa mabao mawili na kuchukua alama tatu. Hivyo dhidi ya Young Africans anakwenda kuchukua nini? Lakini hajakuwa na mwendelezo mbaya sana. Mchezo wa nyuma amecheza katika dimba la KMC ambapo pia bado kikanuni alikuwa yuko nyumbani, alipata matokeo ya sare dhidi ya Simba Sports Club kwa maana ya goli 2-2 na kugawana alama 1-1. Bwana, na leo kituo kinachofuata wapo hapa Arusha, wanakwenda kukabiliana na Young Africans. Tutatazamia mchezo wa namna gani na kikosi ambacho wamekijenga Coastal Union. Bila shaka unafahamu ni wapambanaji kwa namna moja au nyingine ukitazama wao, lakini leo katika mazoezi hili dimba hili tunamkosa hapa golikipa Real Matampi, hatumuoni hapa, lakini tutakwenda kuzungumza na semaji, atatuambia kiundani zaidi kwa nini amekosekana katika mazoezi ya leo. Je, ni dalili ya kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans kwenda kukosa au namna gani vipi? Bwana, endelea kusalia nasi hapa, sisi tunakupa habari za moja kwa moja kutokea hapa jiji la Arusha. Hiki kikosi kama unavyokiona, Semfuko kwa mbali kabisa naye akiwa anaendelea na mazoezi ya kuweka mwili sawa, lakini pia kocha Mwambusi ndiye alishikilia kikosi cha Coastal Union kwa sasa, kocha mkuu huyu baada ya kocha ambaye aliondoka kwa maana kusitishwa kazi kwa makubaliano ya kutoweza kuifikisha timu ile walipokuwa wanahitaji mashindano ya klabu bingwa na kutolewa na APR, mchezo wa kwanza kabisa ambao walienda kupigwa walivyoenda katika nchi ya kule kwenda kumkabili APR. Na huyu ndo Mwambusi yuko hapa ametulia pembeni akiangalia mazoezi akiwa anaendelea madogo madogo kwa vijana wake, lakini pia hajawa na mwendelezo mbaya sana tangu amechukua hii timu. Tunatazamia mbinu zake zinakwenda kuzaa matunda kwa namna moja au nyingine kama unavyoona. Lakini pia tunamuona kwa mbali kabisa tunamuona mwalimu kwa maana wa magolikipa yuko pale naye ametulia pembeni. Anaendelea kufanyisha mazoezi magolikipa wa Coastal Union. Mchezo utakuwaje? Watu wanaendelea kutazamia mchezo utakuwa wa namna gani, lakini tukitazama katika jiji hili kuna vivutio vingi sana. Cha kwanza ni mlima Kilimanjaro, lakini pia kuna mbuga, lakini pia usisahau kwa sasa michezo pia ni sehemu mojawapo ya kitalii. Wanayanga wanatoka Dar es Salaam wanatua katika jiji hili pamoja na utalii wa nje wa ndani, lakini pia wanakuja na utalii wa kwao, wanakuja wagosi wa kaya wameamua kuwaleta katika dimba hili, linakwenda kuzaa matunda kwa kile ambacho wamekichagua Coastal Union au kwa namna gani vipi. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike, lakini pia hakikisha unadondosha comment yako. Langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera yuko bwana Hussein hapa. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Hussein.